Tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu na swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, nataka niongezee kitu hapo.
Naam. Naam.
Wewe ndio ambao umetuambia ile nyumba ambayo ametuonyesha sio ya kwake kwa sababu hajatuonyesha hati miliki, lakini wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unampa pongezi.
Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao wanakutazama wanashangaa.
Sasa mtu akikopa si atalipa yeye. Unajua shida ni kwamba akikopa yeye na mke wake, hayo madeni yatawaandama wao wenyewe, au sio bana? So huwezi kuiona hati pale mama, kwa sababu hati iko benki.
Okay.
Yaani hati iko benki na jina halimsomi yeye, linasoma wife material.
Kwamba nyumba ni ya mke.
Sasa hiyo ni wewe ndio umesema. Iko hivyo. Lakini tunasema congratulations kwa sababu hata ukikopa madeni atalipa nani? Sasa atalipa mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mzigo utamrudikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo congratulations kwa hilo, lakini apunguze mdomo na marufuku kumzungumzia Diamond. Diamond anaenda kufanya revolution ya kujenga nyumba. Nyumba atakayojenga Diamond kwa ajili ya yeye kuishi, hilo castle itamgharimu msanii miaka 43 kuweza kujenga nyumba kama anaojenga Diamond Platnumz tena katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Katika vitu ambavyo alivizungumza jana ni kwamba wote mna ubalozi na mnalipwa pesa nyingi sana, lakini za kwako wewe ni pombe, kamari na wanawake.
Yeah. Yes, ni kweli. Hiyo ni kweli.
Baba Levo.
Hiyo ni kweli. Kingine ni nini? Hiyo ni kweli, eh.
Baba Levo.
Ni kweli kwamba pesa yako unajua huko.
Pongezi kwenye hilo kama umekubali.
Mimi na enjoy. Mimi
Lakini nataka niongezee kitu hapo. Nakumbuka alizungumza kwenye swala la ujenzi wako ambao tayari umeshaanza msingi kwa mujibu wa ndugu yetu Mwijaku. Anasema kuwa kwa sasa hivi umesimama kwa sababu kwanza sehemu ambayo unajenga kumejaa maji, kwa mujibu wa maneno yake. Iweke sawa hiyo.
Mwijaku kila siku amekuwa akiwinda kujua sehemu ninapojenga, akiona naongea na mafundi anaweka sikio karibu ili aone ni wapi aende akachungulia, apeleke waandishi wa habari waniharibie surprise yangu. Hatopaona, hatopajua, atakuja kuona nyumba ikiwa imeisha mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 9, inshallah Mungu ni mwema atanisaidia, mtaenda kushuhudia nyumba ya mtu mwenye akili timamu, sio ile ghorofa modo. Haiwezekani, au sio bwana? Mtashuhudia juu jacuzzi, sio kile kisima ameweka pale juu. Hii idea yote anaiba kwangu, aenda kutengeneza kwake. Sasa vitu hela hana, aenda kuweka malumalu, aenda kusema ni swimming pool. Kile ni kisima, kaweka kisima juu. Na gorofa la Mwijaku, na washauri watu wote ambao mnakunywa pombe. Kwa Mwijaku kuna sehemu huwezi kupanda kama umelewa na huwezi kushuka. Ukiwa umekunywa pombe ujue ndio waandae jeneza, kwa sababu hizo ngazi kaweka ngazi za kupandia kwenye matenki. Ndio kaweka sehemu ya kwenda kule juu, kwenda kule juu kuna ngazi za kupandia kwenye matenki. Sasa wewe kama umeshakunywa ukipanda zile ngazi ujue wakati wa kushuka unaporomoka au utashuka. Ndugu, lakini hongera jamani. Hizo ngazi za kwenye matenki nimeona alinunua 400,000. Zile ngazi za kupanda kule juu. Alinunua 470,000. Nadhani imeeleweka jamani. So all in all, kilichotukusanyisha ni hicho, na ninaomba mpeleke message hii ya Album Mega Store kwenye jamii. Pelekeni ujumbe ambao nimemuomba Mheshimiwa Rais awasaidie wananchi wa Kigoma kwenye umma. Pelekeni kuhusiana na uongo wa ndugu yangu na uhalisia kuhusiana na ujenzi wake kwenye umma. All in all, yeah.
Baba Levo, mimi nataka niongezee kitu. Tumeona kuna vitu vinatokea kwenye mtandao wa kijamii. Wewe pia ni mpenzi wa kuingia sana kwenye mitandao na kuangalia nini kinachoendelea.
Yeah.
Majuzi kama sikosei, kuna moja ya video ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ikisikika sauti za watu wawili, Poshi pamoja na Harmonize. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanachukua maokoto kwa Harmonize.
Mimi nimeshawaona Poshi na Harmonize zaidi ya mara tatu.
Ni kweli wapo kwenye mahusiano?
Naona kwa namna walivyokuwa karibu, pale kuna mzagamuo unaendelea.
Okay.
Nimewaona mara nyingi wakiwa wako pamoja sehemu tofauti tofauti, siwezi kusema ni wapi, maana kuna ukisija hizo maeneo mengine unaweza kukuta labda yanakuwa kwa hawajisikii vizuri, lakini nimemuona Harmonize na Poshi wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Poshi alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, ukaenda kumnyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond alijichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeona Zuchu? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Posh ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Posh, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Posh atakuwa amepata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza kukuta labda na Posh naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshinde ndio. Akaona, ngoja na mimi nikasikilizie, nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Ukimuona Kajala alikuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marenji na nini. Sasa Posh labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marenji, kuna Posh 1, Posh make Harmonize akawie hela zake waka anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walau angalau, lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi.
Okay.
Unaweza kukuta Posh kampenda Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana? So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Posh atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshindi ndio akaona ngoja nikatesti ni tamu.
Baba P, mimi na swali moja, sijajua utakuwa umeongelea kuhusiana na branch ya Dodoma.
Naam. Yeah.
Umetaja kuhusu issue za mikopo na yenyewe inatoa huduma the same same kama ambavyo inatoa Dar, na unaweza kuielezaje kuhusu branch ya Dodoma kwa sababu yenyewe ndio mama tunafahamu ilianza yenyewe kabla hii hapa.
Yeah. Na uhakika ni kwamba chochote kinachofanyika Dar es Salaam kinafanyika Dodoma pia, na bosi anayeendesha branch zote mbili niko naye hapa, huyu ndo general manager ambaye yeye ndiye anayecontrol kila kitu cha Urban Mega Store Dodoma na Urban Mega Store Dar es Salaam. Kwa huduma zote ambazo unazipata hapa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma unazipata the same quality, ni ile ile, sio kwamba kuna simu ambayo tunauza Dar es Salaam na kuna simu tunauza Dodoma. Hapana. Tukifika mzigo ukifika hapo unagawanywa kwa usawa na kupelekwa Dodoma, na hapo unabaki unauzwa hapa. Kwa hiyo hata mikopo waliopo Dodoma kupitia makampuni wanaweza wakakopa wakaenda kule wakaweka maombi yao, and then baada ya hapo management ikaangalia na kama wanakidhi vigezo wakapewa mikopo.